Maoni ni mengi na kila Mtanzania mpenda soka huwa na maoni yake kuhusiana na udhamini wa GSM katika vilabu mbalimbali vya ligi kuu. Wapo ambao wanaona ni sawa kwa sababu udhamini wake unaongeza ushindani na timu kujiweza kiuchumi, lakini pia wapo ambao wanaona kama kuna fair competition inakosekana. So kila mmoja ana uchambuzi wake na maoni yake, lakini mchambuzi wa soka Farhan Kiam kutumia ukurasa wake wa Instagram ametolea mtazamo kuhusiana na hilo. Farhan anaandika, nimeona kuna mjadala unaendelea kutokana na yanayoendelea. Wengine wanajaribu kuchepusha mada na kuanza kusema GSM akatazwe kudhamini timu nyingi ndani ya ligi kuu bara. Unaweza kuwa mjadala mzuri, lakini hauna baraka za kanuni za ligi kuu, kwa maana udhamini sio swala la hisia bali kanuni. Kutokana na ukata uliopo na mashabiki wa mpira wetu walivyogawanyika kwa timu mbili pekee, yani Simba na Yanga, klabu zote ukimtoa Azam FC huwa zinaenda kuomba udhamini ama ufadhili kwa matajiri. Ni asilimia 0.0009 matajiri kuzifuata timu nje na Simba, Yanga, Azam, bali wao huwa wanaomba mara nyingi. Turudi kwenye kanuni. Ukisoma kanuni za ligi kuu toleo la 2024 kuhusu udhamini ambayo ni kanuni ya 16 kupitia kifungu cha 16.1.10 kinasema klabu yoyote inayotaka kuingia mkataba na mdhamini binafsi inalazimika kuwasilisha rasimu ya mkataba huo kwa TFF kabla ya kutia saini kuingia mkataba huo. Na baada ya kuingia mkataba, klabu inawajibika kutambulisha mdhamini wake kwa TFF/TPLB ikiambatanisha na nakala ya mkataba wa udhamini huo. Tumesomana kikubwa, TFF na bodi wanatazamana kama mdhamini huyo anaingiliana kimaslahi na mdhamini mkuu au wadhamini wenza wa TFF na TPLB. Nje hapo hakuna tatizo la juu ya udhamini huo. Lakini wadau na mashabiki wa mpira wasipelekeshwe na hisia, wanapaswa kufahamu kwamba TFF na bodi zinaziagiza klabu kutafuta wadhamini wake binafsi ili kukidhi gharama za uendeshaji. Sasa wewe mdau au shabiki utakuwa na ajabu sana kuzipangia klabu wapi wafuate mdhamini, wakati wewe una chama lako ambalo huenda ni Simba ama Yanga. Ipo kikanuni pia, na nukuu kifungu cha 16.7 kinasema klabu za ligi kuu zinawajibika slash zinatakiwa kuwa na mdhamini mkwaju wadhamini binafsi kwa mazingatio ya kanuni ya 16.1 ili kukidhi gharama za uendeshaji wa timu na maendeleo ya klabu kwa ujumla. Hapo limetajwa neno maendeleo. Sasa kupinga udhamini ni kupinga maendeleo ya klabu nyingine. Hata hivyo, kama GSM hatakiwi, sio swala la mtu mmoja, bali kwenye marejeo ya kanuni klabu zinaweza kupiga kura ya kumkataa kwa majority decision. Unahisi wanaopiga udhamini watashinda? A very simple logic. Aliyeshiba mkumbuke mwenye njaa. Usilazimishe adui yako awe adui pia wa mwenzako. Hayo ni maandiko ya Farhan Kiam kuhusiana na sakata la udhamini la GSM. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mlondo, producer wangu ni Edwin TZA.